Mbunge wa jimbo la Nachingwea Amandus Julius Chinguile ameliomba jeshi la polisi kuchukua hatua dhidi ya wale wote waliohusika katika vitendo vya uhalifu vilivyofanyika katika kijiji cha Ngunichile, kata ya Ngunichile. Chinguile ameyasema hayo huku akitupa mishale kwa jeshi la polisi, kwani mpaka hivi sasa pamoja na madhira yote yaliyotokea katika kata hiyo hakuna mtu yeyote anayeshikiliwa na jeshi la polisi.
Si kwamba hawana mapenzi na serikali yao, ni kwa sababu ya maumivu walio nayo. Waheshimiwa mawaziri, mimi na nyinyi tumezungumza sana, tumezungumza sana, pamoja na mazina yote waliofanyiwa wananchi wa hapa, hakuna hata mmoja aliye ndani leo. Jamani, si ndio hivyo hivyo? Kilio cha hawa wananchi, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa mawaziri, ni ajali kwa Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zijazo. Tunataka usalama wa maeneo yetu. Mtuhumiwa hakuna jamani. Jamani. Basi haya hatumjui, basi hata kumtuhumu tu, basi twende ukatusaidie. Ukiambiwa watu wanaisaidia polisi ndio watenda maovu kama hao. Tunakuhisi mwenzio, macho yako sio sawasawa, twende ukatusaidie, si ndio hivyo hivyo? Wameua majuzi, waheshimiwa mawaziri, mpaka sasa walau kuhisiwa tu hakuna. Tumebaki gizani. Lakini waheshimiwa mawaziri, eneo hili la Ngunichile na ukanda huu sio eneo ambalo tuliridhia wafugaji kuja hapa.
Akitolea ufafanuzi, kamishna wa mafunzo na operesheni Awadhi Haji ameeleza kuwa jeshi la polisi linaendelea na taratibu mbalimbali na kuhakikisha linawanasa wale wote waliohusika katika matukio ya kihalifu mkoani Lindi, huku akiwaomba wananchi kutoa ushirikiano pamoja na kuwataja maafisa wa jeshi la polisi ambao hawatimizi wajibu wao ili jeshi liweze kuchukua hatua stahiki.
Niwapeni pole kwa kifo cha mwananchi mwenzetu mwalimu aliyepata kuuawa na hawa wanaodaiwa wafugaji, na nadhani tukio hilo kama sijakosea la tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu. Poleni sana. Jambo la msingi ambalo tunataka kuliomba kutoka kwenu ni kupata ushirikiano wa dhati katika mapambano haya dhidi ya vitendo vyovyote viovu vinavyofanywa na hao wahalifu. Haki na wajibu lazima viende pamoja. Unapodai haki, jiulize, umetekeleza wajibu wako? Wajibu wenu nyinyi wananchi katika haya ni kila mmoja kutimiza wajibu wake, lakini pia mna wajibu wa kulisaidia jeshi la polisi kutoa taarifa zilizo sahihi kwamba washiriki au mshiriki wa tukio hilo ni fulani, yuko mahali fulani, ili akamatwe. Kitu kimoja kwa wale wafugaji ambao wanajihusisha na vitendo hivi vinavyozungumzwa, ninawaonya waache mara moja. Ninawaonya waache mara moja. Serikali ipo na vyombo vipo vya kushughulika na wahalifu. Wasije wakailaumu serikali, wasije wakalilaumu jeshi la polisi. Na kuanzia sasa operesheni kali ya nyumba kwa nyumba itafanyika dhidi ya hao wafugaji, lakini pia na wananchi wengine ambao wanajihusisha na vitendo vyovyote vile vya kiuhalifu, ikiwa ni pamoja na kuwakumbatia au kuwaficha hao wanaojihusisha na matukio haya. Na operesheni hiyo itawashirikisha na nyinyi wananchi. Operesheni hiyo itawahusisha na viongozi wenu wa vijiji. Kama nao walishiriki kuwakaribisha hao wafugaji, kuwapapa, kuwakumbatia kumbatia, nao watakuwa mstari wa mbele. Atakaye rudi nyuma katika mapambano haya, nimetoa maelekezo, au ni mwenyekiti wa kijiji au ni mtendaji wa kijiji, atakamatwa na kuwekwa ndani kwamba ni sehemu ya kufuga uhalifu. Kwa sababu haya yote leo tunayozungumza na yaliyotufikisha hapa ni baadhi ya watu kutokutimiza wajibu wao.
Na kukumbatia mambo ya hovyo, kukumbatia hao wafugaji, na leo hii wafugaji wanakuwa wameota pembe na kuona kama vile serikali haipo kwa sababu ya uzembe wa watu wachache ambao hatuwezi kuvumilia. Lakini pia metaja kwamba pia kuna udhaifu ndani ya askari katika kutokuwajibika ipasavyo, na jeshi la polisi haliko tayari kulea au kufuga watu wasiowajibika ipasavyo, askari wasiowajibika au afisa yoyote katika nafasi aliyopewa kutokutimiza wajibu wake katika eneo la kulinda maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo, kwa yeyote yule mwananchi mwenye taarifa zenye kuonyesha kwamba kuna askari fulani anajihusisha na vitendo vya kushiriki au kukumbatia hao wavamizi au wafugaji, basi mtupe taarifa ili kila mmoja apate haki yake. Kazi ianze mara moja kuanzia leo hii ili tuhakikishe usalama unakuwepo ndani ya vijiji vyenu, ndani ya kata zenu, ili wananchi tuweze kuishi salama. Na napenda niwahakikishe kwamba jeshi la polisi liko imara, mtembee kifua mbele kujua nchi ya Tanzania ni nchi yenye amani na utulivu.